Jina naitwa Brightness Benjamin. Wale watu walikuja mida ya saa 7 kama na dakika 20 na hivi, mimi nilikuwa nimelala. Wakafika ndani wakaanza kusukuma mlango, wakamkuta dadangu anasoma yuko sebuleni. Sasa mimi na mama tulikuwa tumelala na mtoto, wakasukuma mlango, dada naye akawa anabizana nao. Sasa walivyoona wanamshinda, akaita mama mwizi. Mama naye kutoka, wakasukuma wale walivyoingia hawakutaka kuuliza, wakaanza na mama, wakampiga pale, wakamuuliza simu ziko wapi? Dadangu sasa akaja chumbani akanambia, Bright, amka amka, wezi amka ujifiche. Wale walivyoona ananifuata kule chumbani, wakanifuata na mimi, wakamchukua mtoto wakamning'iniza juu, wakamwekea panga, akasema hivi, kama unampenda mtoto wako tugee kila kitu, simu, hela, yani kama una PC toa. Nikaambia vile pale nigeni mtoto wangu. Wakasema viko wapi? Hatukugei mtoto wako mpaka tusearch pochi zote. Nikaambia pochi zile pale. Wakasearch, wakaona hizo pochi, wakachukua hela, walinichukulia 48,000. Wakachukua simu yangu ndogo, wakachukua na simu yangu kubwa. Walivyotoka pale wakatoka nje. Sasa kuna watu wakawa wanaita mwizi mwizi. Wakasema bado mnatuitia mwizi, wakarudi tena ndani. Wakaanza kumwambia dadangu, vua nguo, vua nguo tukubake, sijui nini. Dadangu akawa anakataa. Wakaanza kumpiga sasa usoni na mabapa. Sisi tunakwambia kitu unatubishia, sijui nini. Wakampiga. Ndo baadaye wakatoka zao nje, washachukua kila kitu, wakatuvunjia TV, wakaondoka. Ndo mimi ndo akaniacha. Mimi hakunigusa wala mtoto hakumgusa.
Umepataje simu zako?
Nimepata simu yangu ndo jeshi la polisi limekuja nyumbani sasa hivi usiku. Wakaniambia hizi simu ni za nani, maana walipita kila nyumba wanagonga hodi wanauliza hizi simu ni za nani. Sasa mimi nilitambua simu yangu, nikaambia hii simu ya kwangu, akasema mtoa password. Nikaitoa password na kweli ni ya kwangu.
Sawa.
Yeremisa Urio, naishi Bunju B. Mimi ni mmoja kati ya waliopata matukio ya kukatwakatwa na panya road. Mimi sikukatwa ila mume wangu ndiye aliyekatwa sana usiku ule walivyokuwa wameingia pale. Mimi nilikuwa nimelala nikawa nimesikia kelele nje, nikawa nimemshtua mume wangu nikamwambia nje kuna kelele sijui kuna nini. Nikawa nimefungua mlango nachungulia, mwisho kabisa pale naona kuna vijana wamejaa wengi wanapiga kelele. Na jirani yangu anayefuata naye akawa amefungua mlango akawa amechungulia. Walivyotuona akasema rudi ndani, rudi ndani haraka. Wakawa wanataka kutufuata sasa na ile mapanga. Sisi ndio tukawa tumerudi ndani, wakasema tunakuja huko huko. Basi tukarudi ndani tukafunga mlango, wakaendelea sasa kupambana kule, tukawa tunasikia watu wengine wanaendelea kupiga kelele. Baadaye ndio wakaja upande huu wa pili sasa wakawa wanavunja milango, hatimaye wakaja wakafikia mlango wetu. Walivyoingia pale wakakuta watoto wamelala sebuleni, sisi tukawa tuko chumbani. Sasa tukawa tumechanganyika, tukawa tunashindwa tukae chumbani, tukae sebuleni ama tufanye nini. Walivyoingia sasa pale chumbani, mimi nilikuwa nimesimama kitandani. Nikawa natafuta sijui nishike nini ama nifanye nini kwa sababu sijui wanakuja kunifanya nini hawa watu. Kwa hiyo mimi katika kusimama pale kitandani nikawa nimeshika chepe, nikasema labda linaweza likanisaidia. Kwa hiyo walivyofika sebuleni wakakuta taa zimezimwa, wakasema washa taa. Wakawasha taa wenyewe, wakasema ah, watoto, watoto. Wakahisi kama ni single, hawakujua kama kile chumba ni dabu. Kwa hiyo ndo mmoja akasema ah, mlango ule pale vunja vunja. Sasa ndo wakawa wameingia chumbani.
Ukaporwa nini
Walinipora simu, simu kubwa na nyingine ndogo, wakabeba na hela. Afu wakawa wamemkata na mume wangu.
simu yako umepata?
Simu yangu nimeipata. Nashukuru jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamepambana kweli vizuri. Mimi sijategemea wala sijaamini kama yani simu ya mume wangu ingepatikana. Kwa sababu kitendo walichokifanya ni kigumu sana, lakini nashukuru kwa sababu jeshi la polisi limepambana na nimepata faraja kwamba hata wakati mwingine hichi kitu hakiwezi kikatokea. Na kama juzi lini kulikuwa kuna hofu sana mpaka unashindwa unasema yani unaishije yani sasa, kwa sababu imekuwa kama ni hofu au imekuwa kama ni tishio. Lakini nashukuru jeshi la polisi wamepambana, wametusaidia. Tunaamini sasa kwamba sisi tuko kwenye mikono salama, kwamba hatutapata shida.
Okay, hilo tukio lilitokea nyakati gani?
Kutokea nyakati za usiku muda wa saa 7 hivi na madakika.
Okay. Sawa sawa.
Naitwa Eliaremisa Elisa Urio, nakaa Bunju B.
Elia.